Bilionea wa madini ya rubi Sendeu Laizer ambaye amepata madini ya thamani tofauti tofauti amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyosaidia wananchi hasa katika sekta ya madini, ikiwemo katika swala la umeme wa uhakika unaopelekea uzalishaji wa madini ya kutosha. Sendeu ametoa kauli hiyo kwenye tukio la kumsimika cheo cha uongozi wa Kimasai Laigwanan kwenye ukoo wa Laizer kwa Peter Singeoni katika kata ya Mundarara wilayani Longido mkoani Arusha, na kusema kuwa amekuwa mlipa kodi mzuri ambapo hivi sasa amepandishwa kutoka wilaya ya Longido na kuwa mlipa kodi mkubwa katika ngazi ya mkoa. Katika hatua nyingine, Laizer amesema amekuwa akisaidia jamii inayomzunguka na ameamua kutoa pikipiki mbili zenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa viongozi wawili wa jamii hiyo ya Kimasai.
Upande wetu mimi ni mchimbaji wa madini. Kwa maana nyingine mimi ni mfanyabiashara. Fanya biashara anayedhamini na kulipa kodi bila kulazimishwa. Na tunaona ufahari wa kulipa kodi. Mheshimiwa DC wetu pia ametufundisha hilo kama wachimbaji katika wilaya yetu ya Longido, na tunafanya kwa vitendo. Na naweza nikasema katika awamu hii ya sita ni wakati ambapo wilaya ya Longido tumeweza kupata DC ambaye anatushirikisha, anatuthamini na anahakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu kwa amani na utulivu. Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana. Maagizo yako yote tunatekeleza ya kulipa kodi, lakini pia umetufundisha kwamba tufanye kazi kwa kuzingatia sheria. Nafikiri ukienda kumuuliza afisa wa TRA wilaya, pamoja na kuwa wamenipandisha hadhi kuwa mkuu wa mkoa, tumelipa zaidi ya bilioni 3 tangu tulipoanza sisi uchimbaji katika maeneo haya, na evidence zote ninazo na mhasibu wangu yuko hapa, na niliwahi kukupelekea ikiwa B2, lakini nafikiri sasa hivi imeshaongezeka mpaka imefika B3. Mheshimiwa DC, kwanza nimefurahi sana uwepo hapa kwa sababu tumekuona kama DC ambaye kwa upande mwingine ni kama unawaongoza watu ambao ni jamii yako. Sisi ni Wamasai, hata wao hatujui kabila yako. Lakini siku zote tunapokulilia unatujali. Huyu anafaa kuwa hata mkuu wa mkoa kwa sababu ya matendo yake. Hata kama sio mkuu wa mkoa wa hapa, lakini huyu ni kiongozi mcha Mungu ambaye anafaa kusemewa mambo yake. Tusiseme mabaya tu ya watu, tuseme pia mazuri. Lakini la pili, nimpongeze pia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumeona manufaa makubwa kama alivyosema mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya, wewe unajua tumetoka sehemu moja. Tunakuhakikishia na wewe unajua na DC anajua. Samia anasoa kura. Waliposema Samia tena, na hata Wamasai huku tunasema Samia tena. Kwa hiyo ni kama ni salamu Mheshimiwa DC na mwenyekiti wa wilaya, pelekeni hizo salamu. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Samia ametutengenezea swala la umeme. Sasa hivi kama sisi wachimbaji, hakuna watu ambao wanateseka kama wachimbaji tukikosa umeme. Na sio wachimbaji tu, hata wamama ukiweka vitu friji vinaharibika, samaki, mboga, nini, watu wanaonyoa, watu wanaofanya vitu mbalimbali, watu wanaumia. Lakini sasa hivi unachimba mpaka unachoka, umeme ipo. Na uzalishaji unaongezeka na mapato ya serikali yanaongezeka. Kwani tusiseme Mama Samia tano tena wakati umeme tunapata? Kwa hiyo nataka nikwambie hiyo swala la umeme kwa kweli imetufariji sana. Hata sasa hivi mifugo wanapata maji kupitia umeme. Kama tinga la baba yetu la kule kule tunatumia umeme. Ng'ombe wanakunywa maji wanaondoka. Mgodini pale wachimbaji wote Tanzania wamefurahi. Kwa hiyo tunakuambia Mheshimiwa DC wetu, uwe na amani. Hawa watu ni kabila tofauti na Wakoko, lakini Tanzania tuna makabila. Na ndio maana serikali imesema sasa tuwawezeshe wazawa wachimbe haya madini. Kwa hiyo mimi tunapochimba Tunapata ufahari kusaidia watu wetu. Leo Malaigwana ni hawa wawili wanapata pikipiki mbili ya karibu milioni 10. Ile pikipiki standard ya wazee ambaye haumisi mgongo.
Why?
Inaitwa Boxer luxury pikipiki. Kwa sababu gani? Tunataka watu wanaotuzunguka pia wapate manufaa na wafurahi na wawekezaji wao.
Entoitii Nkai, kanyor ewipu iyatata.
Na ndio maana tukisimama hapa tukiwaambia hawa watu tuchague Chama cha Mapinduzi kwa sababu ina sera nzuri, wanatusikiliza. Kwa hiyo na ndio maana tunawaambia, tukimwambia DC wetu anatusaidia kufanya ushirikiano na sisi ili tuweze kuchimba vizuri, wanatuelewa na wanaleta pia shukrani kwako na upendo kwako. Kwa hiyo niwaambie serikali, uwekezaji wote katika nchi hii turudishe kwa wazawa ili pesa irudi ndani.
Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya ya Longido Marco Ngumbi ambaye alishiriki katika tukio hilo alipata nafasi ya kutoa salamu, ambapo alieleza jinsi ambavyo jamii hiyo ilivyonufaika na miradi mbalimbali ya maendeleo.
Na haki haipatikani kwa njia ya rushwa. Taifa lolote, jamii yoyote ikiwa na viongozi wasiotenda haki, jamii hiyo ipo kwenye matatizo. Utatembea, utajitanabaisha, lakini watu watakwambia wewe kiongozi, wewe DC ni mla rushwa, wewe Laigwanani ni mla rushwa, ndio maana hapa tunayumba. Wewe kiongozi wa chama ni mla rushwa, ndio maana hapa tunayumba. Kwa hiyo ukila rushwa umeiumbisha jamii nzima. Na mimi niwahakikishie kama kuna mtu ambaye anachukia rushwa kwa vitendo ni mimi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia inafahamu kwamba wananchi wa Longido ni wafugaji kwa 99%. Kwa kutambua hilo, imeendelea kuajiri maafisa ugani. Kwa kutambua hilo, tumeendelea kujenga masoko kwa ajili ya mifugo yetu. Kwa kutambua hilo, tumeendelea kuwaita wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo. Kwa kutambua hilo, tunaendelea kuboresha minada yetu ya mifugo. Hii habari nyingine ninachowaomba wananchi wenzangu, serikali haiwezi kujenga sekondari alafu iwe na mpango mwingine huo mnaousema. Serikali haiwezi kujenga hospitali kubwa Gera Irumbwa alafu iwe na mpango huo mwingine mnaozungumza. Ondoeni shaka, tuchape kazi, tufanye kazi kwa bidii, tufuge kwa tija.
Lakini vile vile chukue fursa hii na nafasi hii kumpongeza rafiki yangu Sendeu Laizer. Amekuwa msaada mkubwa sana ndani ya jamii hii, na sio Munara tu, katika wilaya ya Longido na nje ya wilaya ya Longido, kusaidia wananchi na jamii wote wanaoleta kimbilio na kilio juu yako. Sendeu, hongera sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hiki chama kina utaratibu, kina kanuni na lazima zifuatwe. Kuna taarifa zinazotembea kwamba kampeni imeruhusiwa. Nani karuhusu? Hakuna kampeni iliyoruhusiwa na taratibu za chama bado haijasema hivyo. Taratibu za chama bado yatakuja, lakini kuna watu wanatoa taarifa kwamba eti taratibu za watu kuanza kuamka, kukimbia na kupoteza mali za familia zao eti kwa sababu Serikali ya CCM au chama hiki kimefungua kampeni. Nataka niseme kwa niaba ya wilaya ya Longido, kata zote 19 za chama, kuanzia leo, kama kuna watu wanayekimbia kwa ajili ya siasa hizo, ni marufuku kuanzia leo.